Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba fungeni kwa kuonekana kwake mwezi,
آله وأصحابه الطاهرين الطيبين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد.
na imekuja mabniyu lilmajhuli kwa maana.
Ndugu zangu wa Kiislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hatuna budi kuzirejesha shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi wa neema zake na upana wa fadhila zake. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea mifumo ya maisha katika dunia hii, na Allah subhanahu wa ta'ala haridhii kwa mja yoyote ambaye ataishi mfumo kinyume na hiyo mifumo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitaka. Na mfumo wowote ambao mwanadamu atajichagulia usiokuwa mfumo aliyeutaka Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala mfumo huo atamrudishia mwenyewe. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, hakika ya dini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ya Uislamu. Maana yake mfumo wa maisha ambao mwanadamu atauchagua kuishi nao, mfumo bora wenye kukubalika ni mfumo wa Uislamu. Waman yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin, na yoyote atakayetafuta mfumo mwingine wa maisha usiokuwa huwa Uislamu, basi haitokubaliwa kwake mbele ya Allah subhanahu, na huko siku ya kiyama atakuwa ni katika watu waliokula hasara. Waqala Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Na Allah subhanahu akatuhusia tumche yeye haki ya kumcha, wala tusije tukafika kukutwa na mauti isipokuwa tuhakikishe ni Waislamu wa sawa sawa. Uislamu ni nini? Mpaka iwe Allah subhanahu wa ta'ala atuambie, atakayekuja kwangu na dini au na mfumo usiokuwa wa Uislamu siutaki. Na mpaka Allah atuambie muhakikishe kabla hamjakutwa na mauti, yakikukuteni mauti yakukuteni muwe ni Waislamu wa kweli kweli. Uislamu ni nini? Uislamu ni nini? Wanasema ahlul ilm rahimahumullahu ta'ala, al-islamu huwa al-istislamu lillahi subhanahu wa ta'ala. Uislamu maana yake ni kule kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika kutekeleza amri zake na kuacha makatazo yake. Waqad bana Allah subhanahu wa ta'ala dinahu al-islami ala awamir wa nawahi. Allah subhanahu ameijenga dini yake katika maamrisho na makatazo. Yule mwenye kuamrishika palipoamrishwa na yule mwenye kukatazika palipokatazwa, huyu ndiyo Muislamu wa kisawasawa. Kwa maana akiwa mtu na nembo ya Uislamu na vazi la Uislamu na jina la Uislamu, lakini maamrisho ya Kiislamu yeye hayatekelezi na makatazo ya Kiislamu yeye huyafanya, huyu si Muislamu wa sawasawa. Huyu si Muislamu wa sawasawa. Walihadha qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat. Mtume asema hakika mambo ya halali yako wazi na mambo ya haramu yako wazi. Kwa maana ili Muislamu akamiliki katika Uislamu wake, achunge halali za Allah subhanahu wa ta'ala na achunge haramu za Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad jaa fi alhadith alladhi dha'afahu ba'd alulama, inna Allah qad farada fara'id fala tudayi'uha wa harrama ashya'a fala tantahikuha au harrama umuran fala tantahikuha wa sakata an ashya'a rahmatan bikum min ghairi nisyanin fala tabhathu anha. Asema katika hadith Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha qad farada fara'id, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhisha fardhi zake, fala tudayi'uha, basi msizizofishe, zifanyeni kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametaka. Wa harrama umuran, na Allah ameharamisha mambo. Ili uwe Uislamu utimie, lazima uwe na maamrisho na makatazo. Harama umuran, Allah ameharamisha mambo.
Fala tantahikuha, musiyatende kwa jeuri, usiyatende aliyekuwa hujali. Na pale unapolitenda basi kumbuka kumuomba Allah msamaha, usikae tu bila kuomba msamaha. Fala tantahikuha. Wasakata an ashyaa rahmatan bikum min ghairi nisyanin, na kuna baadhi ya mambo Allah amenyamazia kimya, hakuyataja kwamba ni halali au ni haramu kwa ajili ya kukuoneni huruma nyinyi. Fala tabhathu anha, basi msiyapekue mambo hayo. Kwa hivyo ili Uislamu wa mtu utimie kuwa Uislamu wa sawasawa, ni lazima uwe ni Uislamu uliojengeka kwenye maamrisho na makatazo. Lazima kwenye maisha yako unapotaka kulifanya jambo liwe limejengeka kwenye fikra za maamrisho na makatazo. Haiwezekani iwe asiyekuwa Muislamu hajali kwenye maakalihi wa masharabihi wa malbasihi, awe hajali kwenye kula anapokula, kwenye kunywa anapokunywa, na kwenye kivazi anachovaa. Na Muislamu ni hivyo hivyo, iwe hajali anakula nini, hajali anavaa nini, hajali anakunywa nini. Haiwezekani. Haiwezekani iwe asiyekuwa Muislamu anapokwenda kwenye nyumba ya ibada yao hajali kwamba ibada ameisomea au hakuisomea, muhimu kahudhuria tu. Haiwi sawa na Muislamu awe hivyo kwamba anakwenda kwenye ibada muhimu kahudhuria tu, awe ameisomea awe hakuisomea. Mbona watu wa dunia hawatupi ajira kwenye mambo yao sisi? Mbona atokezei hata mmoja akasema anabahatisha hapa, anakwenda kuomba kazi kwenye kurusha ndege huko, na wale wenye kurusha ndege wakamtazama sura yake wakasema, la, mashaallah, una sura nzuri kweli kweli, yafanana fanana na warushaji ndege, njoo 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 njoo, chukua ndege hiyo hapo rusha. Mbona haitokezei hivyo? Huwa ni watu wako serious na mambo yao. Watu wa dunia wako serious na dunia yao, hawana dini wanayoitaraji, ni dunia tu, lakini wako serious nayo, wanasomeshana dunia yao, wanapeana macertificate katika dunia yao, ili mradi ahakikishe mtu kwamba dunia ile imesimama sawa sawa. Inakuwaje kwenye ibada za Mwenyezi Mungu, kwenye mfumo aliyouleta Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala aseme alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu. Siku hiyo wakati inashuka hii aya, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza juu yenu neema yangu, wa raditu lakum alislam dina, na nimeridhia kwenu huu Uislamu hivi alivyokuachieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivi ndiyo dini ninavyoitaka iwe. Muumba Subhanahu wa Ta'ala ameweka inaya, inayatun adhima fi amri din. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka umakini na uzingatiaji mkubwa katika jambo la dini. Fa kaifa yatahawanu bihi almuslim, vipi muislamu mwenyewe yuwadharau jambo la dini? Thamani yake muislamu ambayo imemweka hapa duniani, anathaminika kuanzia kwa viumbe walioko baharini na viumbe walioko maporini na viumbe vinavyoruka angani na viumbe vyote vinamthamini kwa sababu ya ule uislamu wake, mpaka ifike wakati siku ya Kiyama makafiri watamani na wao walikuwa Waislamu. Rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin, itafika wakati watatamani waliokufuru lau wangelikuwa Waislamu tu na wao. Alislamu ya ibadallah, alistislamu lillahi subhanahu wa ta'ala, ni kule kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika amri na makatazo. Ya Rabbi, tumeyasikia maamrisho yako, tuyatekeleza vile utakavyo, hatuchagui kwamba hili laridhisha, hili lachukiza, hatuchagui. Na katika yale yanayokataza Allah subhanahu wa ta'ala lazima yaendewe hivyo. Innal halala bayyin, Mtume anasema halali zote ziko wazi. Wa innal harama bayyin, na kwa hakika haramu zote ziko wazi. Wa bainahuma umurun mushtabihat. Huna yaridu sual, kaifa ya'rifu almuslim alhalal wa kaifa ya'rifu almuslim alharam wa kaifa yanju almuslim min almushtabihat. Vipi muislamu atafahamu ya halali? Vipi muislamu atafahamu ya haramu? Kisha vipi muislamu ataepukana na mambo ya shubha? Kwa sababu mambo ni matatu tu kama alivyoyagawa sallallahu alaihi wasallam: alhalalu albayyin walharamu albayyin walumuru almushtabihat. Halali iliyoko wazi, na haramu iliyoko wazi, na mambo yaliyopo kati na kati ni mambo yenye kubabaisha. Mtume anasema la ya'lamuhunna kathirun minan nas, watu wengi hawayajui mambo haya, huingia katika hayo mambo alafu hujikuta washaharibikiwa. Fakaifa ya'rifu almuslimu alhalal alladhi ahallahu Allah subhanahu wa ta'ala, vipi muislamu atafahamu la halali alilhalalisha Allah subhanahu wa ta'ala, na vipi muislamu atalifahamu la haram aliharamisha Allah subhanahu wa ta'ala? Tariqatu dhalik alilmu ash-shar'i, alilmu ash-shar'i, njia ya kuyajua hayo, njia ya kuyafikia hayo ya ibadallah ni elimu ya kisheria. Wallahi billahi tallahi, muislamu wa kweli ni yule muislamu msikitini, muislamu wa kweli ni yule muislamu sokoni, muislamu wa kweli ni yule muislamu barabarani, muislamu wa kweli ni yule muislamu nyumbani kwake na mke wake na watoto wake na ndugu zake na jamaa zake. Muislamu wa kweli amezunguka katika kila nyanja. La takun musliman fil masajid, usiwe muislamu ndani ya misikiti. Firaunan kharij almasajid, lakini Firaun nje ya misikiti. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, rahimallahu abdan samhan idha baa wa samhan idha ishtara wa samhan idha qada. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika kuupamba Uislamu wa mtu sio msikitini tu. Allah humrehemu mja ambaye anazungumza na Waislamu ili waingiwe na hamu za kurehemewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa katika pirika zako huko unauza, unanunua, Muislamu wa kweli anawakilisha nembo yake popote pale palipo. Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Na ni nani atakayekuwa na maneno mazuri zaidi kuliko yule ambaye atawalingania watu kuja kwa Allah na yeye mwenyewe akatenda mema, waqala innani minal muslimin, na akasema kuwaambia watu hakika mimi ni katika Waislamu, bila ya kuona haya. Ukiulizwa wewe ni Muislamu pale popote, una uwezo kusema mimi ni Muislamu, au hata kama mtu akukuuliza, akikuona tu anafahamu kwamba huyu ni Muislamu. Isije ikafikia pahala Muislamu alipo haiwezekani kumtofautisha na asiyekuwa Muislamu. Namna anavyokula, namna anavyovaa, namna anavyoabudu, namna anavyochanganyika na watu katika mabiashara, muovu katika kuuza, muovu katika kununua. La, yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nabiyul umma muallimul umma, yaqul rahimallahu abdan, Allahum rehemu mja, samhan idha baa, ambaye anakuwa ni mpole na ni mwema wakati anapouza, wa samhan idha ishtara, na anapokuwa ni mwema na mpole wakati anaponunua. Hakadha yakunu almuslim yarhamu akhah, anamuonea huruma ndugu yake wakati anapomuuzia, akimhisi ana haja na hawezi kuinunua hii bei kwa bei niliyomtajia. Fayanzilu alqima, muislam fayunzilu alqimata, anakiteremsha qima kwa ndugu yake muislam, ili mradi akatekeleze ile haja na yeye apate chochote kitu, hana haja na faida kubwa, baada ya kumwona ndugu yake anahitajia. Hakadha yakunu almuslim. Hivyo hivyo mwenye kununua akimhisi muuzaji ni mwenye haja, asipatane sana. Ndivyo Uislamu unavyofundisha, asiwe anamlalia sana. Wasamhan idha ishtara, na anaponunua vile vile nenda naye kwa wema. Wasamhan idha qada, na anapokuwa mpole na mwema wakati wa kuhukumu, anapowahukumia watu. Kaifa yaarifu almuslimu alhalal wa kaifa yaarifu almuslimu alharam? Muislamu vipi atajua halali na haram? Wallahi, tariqatu dhalika alilmu alshar'i. Hawakufanikiwa waliofanikiwa ila baada ya kuipa kipaumbele ilmu ya kisheria. Hawakuangamia walioangamia ila baada ya kuipa mgongo ilmu aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alilmu shar'i ya ibadallah, wala haihitaji umri, kwamba kwa umri fulani iwe ndio watu fulani tu wanasoma, ukishakupita umri huo basi kusoma. La, sahabatu rasulillah sallallahu alayhi wasallama qad faquhu, masahaba Mtume sallam walipata fiqhi, walitambua dini, wa hum kibar, na hali ya kuwa wao ni watu wazima. Wengine wanasilimu wakiwa na umri wa miaka 40, 45, 50. Fahafidhu kitab Allah, wakakihifadhi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Watafaqahu fi ddin wahafidhu as-sunana at-tayyiba Almutahhara, na wakazihifadhi sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na mpaka hivi sasa twakizungumziana twawataja kuwa ni mabwana wakubwa. Alilmu ya ibadallah, alilmu zinatul muslim. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, la yastawi alladhina ya'lamun qul hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun. Je, wanaweza kuwa sawa wanaojua na wasiojua? Innama yatadhakkaru ulul albab, hakika wanaoyakumbuka haya ni wale wenye ulul albab. Duniani tunajiona tofauti zetu, waliosoma na wasiosoma. Tusiosoma ndio tunaohangaika na kazi ngumu, ndio tunadharaulika. Unapewa kazi ngumu, halafu mtu anakulipa pesa ndogo baada ya kukuona kazi uliyoifanya si kazi ya maana. Anakubebesha mizigo mizito, anakujengesha mitofali, kisha anakufinya kwenye malipo kwa sababu hakuthamini, wakati kazi unaifanya ni kazi kubwa sana. Bila ya wewe kujenga ile nyumba asingekaa yeye akafurahia. Lakini tizama wale ambao wanaonekana wamegraduate, wamesoma, wanalipwa mashahara makubwa makubwa kwa sababu ya kutia saini tu kwenye karatasi. Saini tu kwenye karatasi imemnyanyua mwenye ilmu, imemtofautisha na wewe. Kama ambavyo wanathaminiwa wenye ilmu duniani kwa sampuli kama hiyo, mjinga akaambiwa ondoka hapa, una lako, basi fahamu kwamba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hawawezi kuwa sawa wanaojua na wasiojua. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah subhanahu wa ta'ala atawanyanyua wale ambao wamepewa ilmu miongoni mwenu, wale walioamini miongoni mwenu na waliopewa ilmu kwa daraja kubwa. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala ana maneno yake mazuri, anasema Allah subhanahu wa ta'ala ameonyesha utofauti katika kitabu chake wa maeneo mbalimbali ambayo yote hayo yanarejea kwenye masala ya ilmu. Akifahamu Muislamu tofauti baina ya tofauti alizozitaja Allah subhanahu wa ta'ala, atajua thamani ya ilmu na madhara ya ujinga, kutokujua kitu katika dini. Allah subhanahu wa ta'ala anauliza au anasema, la yastawi ashabu nari wa ashabul janna, hawawi sawa watu wa peponi na watu wa motoni, hawawi sawa. Mtu anokaa anaruka na kukaa kwenye moto wa jahannam, na wengine wamekaa na starehe huko na wanawake wazuri na kila aina ya sampuli ya starehe. Hawawezi kuwa sawa hawa. Kama unavyoona haiwi sawa baina ya mtu wa peponi na mtu wa motoni, fahamu kwamba hakuna usawa baina ya msomi na mjinga, hakuna usawa huo. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, wama yastawi al-a'ma wal-basir, wala haiwezekani kuwa sawa anayeona na asiyeona, haiwezekani kuwa sawa. Okay, huyu ni mlemavu, huyu amepewa ulemavu na Allah, haoni, haoni, na mwingine anaona. Hivi jamaa, inaweza kuwa sawa? Haiwi sawa. Wewe jaribu siku moja tu nzima, sema leo mimi nafunga kitambara cheusi hapa, popote nitakapokwenda naenda hivi leo asubuhi alfajiri mpaka usiku, kisha njoo utupe jawabu kwamba ni sawa ukiwa unaona au ukiwa huoni. Si sawa. Mwenye kuona na ladha, ana starehe kwa kuona. Asiyeona maskini anasema mimi sina haja ya mke mzuri, mimi nataka nihisi ladha ya chakula tu basi. Mwanamke mzuri wewe ni nyie, mimi kuona sioni. Haya, mwanamke mzuri wa nini? Niambie wewe, huchagui mwanamke mzuri wewe? Chagua bana. Unasema sasa mimi sijampenda bana, kimo chake, urefu wake, sijui upana wake, rangi yake, uzuri wake, kiuno kile kijaniridhisha kile, nataka kiuno kile, shingo ile janiridhisha ile, nataka shingo ile. Mbona wachagua wewe? Kwa sababu una ladha ya kuona. Allah anasema ma yastawi al-a'ma wal-basir, hawawi sawa wanaoona na wasiona. Wallahi billahi tallahi, mwenye ilmu ni sawa na mtu mwenye macho, na mtu ambaye hana ilmu ya sheria wallahi ni sawa sawa na kipofu. Waweza ukalifanya jambo kwa sababu ya kuwa huna ilmu nalo, ukazunguka likakupa tabu. Mwenye ilmu aliona hivi ya kutizama tu, ashajua hukumu yake, wewe wapata tabu, wahangaika nalo, yeye anakuona hivi, anakutizama. Wala dhulumatu wala nur, Allah anasema wala haiwezi kuwa sawa kiza na nuru, yani usiku na mchana haiwi sawa ya ibadallah. Ukifika usiku ukitaka kuvuka barabara hapo unavuka kwa umakini mkubwa kuliko ni mchana. Mchana waona kila kitu, magari yanatoka huku yanakwenda huku. Usiku na mchana haiwi sawa. Kama ambavyo haiwi sawa usiku na mchana, ndivyo haiwi sawa msomi na aliyekuwa hajasoma. Yani Ukimlinganisha msomi na ambaye hana ilmu ya dini, maana yake msomi ni nuru, ni mchana, kila kitu kinaonekana. Mtu ambaye hana ilmu ni kiza, ana tabu ya ibadallah. Wala dhillu wala alharur, wala haiwezekani kuwa sawa kivuli kizuri chenye kumpepea mtu, mathalan amekaa chini ya mti na mwingine amekaa kwenye jua kali barabarani, amesimama pale anapigwa na joto kali, hawezi kuwa sawa. Utaniambiaje amekaa sawa mtu yuko ndani pahala hivi pazuri anapigwa na AC na air condition na harufu nzuri inampiga hivi, na mwingine amekaa pahala jua kali anafanya kazi nzito, amekamata sururu, amekamata hichi, anachimba, anafanya kazi nzito, watakuwaje sawa hawa? Mwisho yote Allah subhanahu wa ta'ala akasema wala yastawi au wala yastawi al-ahya'u wala al-amwat, wala hawawezi kuwa sawa walioko hai na waliokufa. Maana yake mwenye ilmu yuko hai na mtu mjinga ni sawa sawa na maiti, hana thamani. Aljahl. Walihadha qala man qala law kana aljahlu baqaratan ladhabahtuha, lau ingelikuwa ujinga ni ng'ombe ningelimchinja, ule ujinga ukesha. Lau ingelikuwa ni ng'ombe tungemchinja, watu wakagawana nyama, kesi imekwisha. Ujinga ni madhara makubwa ya ibada. Nitamalizia mazungumzo yangu katika nasaha hizi. Vipi Muislamu atayajua yale ya halali na yale ya haram ambayo Mtume na Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka katika sheria? Kaifa ya'rifu tariqatu dhalika alilmu ash-shar'i? Bas, njia ya hayo ni ilmu ya kisheria. Wallahi, tukiwa hatuna ilmu, hata ibada misikitini tutashindwa kuongozana. Hata ibada misikitini tutashindwa kuongozana. Mtu kumuongoza mkewe atashindwa, fadlan an abnaihi wa auladihi, ukiachilia mbali watoto nani, mke atashindwa kumuongoza. Mwanamke hajui namna gani baada ya kumaliza kukoga siku zake zile afanye nini, hajui. Akitoharika wakati wa alasiri kama sasa hivi hajui afanye nini, anavuruga ibada. Akitoharika wakati wa isha afanye nini, hajui, anavuruga ibada. Alimradi mashaka juu ya mashaka ndani ya majumba yetu, kwa sababu jahl imetapakaa. Wallahi situsi, ni ukweli ambao unauma ndani yake. Nyumba zetu zimejaa jahl, nyumba zetu zimejaa jahl, kila mmoja anajijua mwenyewe katika nyumba yake. Familia zetu haziendi katika mifumo ya ilmu, haziendi katika mifumo ya dini, zinakwenda kwenda tukimazoea ule Uislamu wa mazoea, na haitakiwi kuwa hivyo. Zinatul muslim alilm, zinatul muslim inampamba popote pale atakapokuwa. Ilmu ya kisheria, ilmu ya kisheria inaleta athar kwenye matendo mazuri. Walihadha qila la yaqbalu Allahu amalan bighairi ilm, Allah subhanahu wa ta'ala haikubali amali ya mtu anayoifanya bila ilmu, bila ilmu. Wanasema wenye kusema, liangalie neno ilm na liangalie neno amal, utapata faida kubwa. Neno ilm lina herufi tatu katika lugha ya Kiarabu. Ilmun ni ainun thumma lamun thumma mim, ilmun. Na neno amalun lina herufi tatu vile vile, amalun, ainun, mimun, lamun. Imebadilishwa pahala pa mim ikaekwa lam, yani ukitanguliza mim inakuwa amalun na ukitanguliza lam inakuwa ilmu. Akasema mmoja katika wenye hikma, hii ni dalala yenye kuonyesha kwamba hivi vitu viwili mutalazimani la yanfakani abada. Hadhani shay'ani mutalazimani la yanfakani abada, hivi ni vitu viwili vyenye kulazimiana wala havitengani milele. Alilmu walamal, yani mtu mwenye ilmu halafu asifanye matendo kwa mujibu wa ilmu yake kaangamia, na mtu mwenye kufanya matendo bila ya ilmu amefanyeje? Patupu. Bimaana lazima ipatikane talazum. Ukitaka kufanya hakikisha unasomea, na aliyesomea lazima afanye. Na mbaya zaidi katika hawa sijui ni nani, ukiziangalia dalili za kisheria, lakini mimi naweza kusema mbaya zaidi ni yule ambaye amekushapata ilmu kisha hafanyi kazi. Huyu ni mbaya zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Wenye kuyasema, yani wana ilmu lakini hawafanyi, adhabu zao ni kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Awwal man tusa'ar lahum an-nar kama jaa fi al-hadith, Mtu wa mwanzo ambaye, watu wa mwanzo ambao watafunguliwa moto wa jahannam, haya nyinyi nendeni, wa mwanzo kabisa, alimun biilmihi lam ya'mal, ni msomi ambaye hakufanyia kazi ilmu yake. Hakadha jaa fi alhadith. Walihadha qala muallif az-Zubad wa alimun biilmihi lam ya'mala mu'adhabun qabla ubadati alwathani. Mwenye Zubad anasema, na mtu msomi ambaye hakufanyia kazi ilmu yake ataadhibiwa kabla ya wenye kuadhibiwa wale wenye kuabudia masanamu. Ndiyo, kwa sababu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imeashiria hivyo. Mtu ambaye hana ilmu katika sisi akiulizwa baina ya huyu msomi lakini hafanyi kazi ilmu yake na huyu mshirikina mwenye kuabudia masanamu, nani anastahili kuadhibiwa mwanzo? Fatwa unaweza kusema huyu mshirikina. Ndio fatwa yako utasema hivyo. Amshiriki huyu mshirikina, amshirikisha Mungu. Huyu shekhe kasoma miaka mingi, kenda ukasoma. Kumbe sheria ilmu sasa, angalia ilmu ni tunu. Kumbe ilmu ina hukumu vingine. Huyu ndio atakayeadhibiwa sana kuliko huyu, au huyu ndio atakayeadhibiwa mwanzo kuliko huyu. Hakadha alilm inatibu pahala ambapo watu walikuwa wanapata tabu haraka sana. Ilmu inakuja inatibu pale pale pahala. Almuhim, shay'ani mutalaziman, mambo mawili yenye kulazimiana. Mwenye ilmu alafu hatendi ana makosa makubwa, na mwenye kutenda bila ya ilmu huyo mtu vile vile ana makosa makubwa. Kwa hivyo ni wajib, ni wajib, sio khiari, ni wajib, sio khiari kuikamata familia yako ewe Muislamu na kuipeleka pahala ikapate ilmu ya kisheria, na wewe mwenyewe ujizoezoe, utafute kwenye jambo ambalo uko nalo, lazima ulijulie. Wallahi billahi tallahi, lau darasa arrijalu, yani zile ahkama nikahi, ma hasalat min almafasid hakadha fi nikahi. Yani lau wanaume wetu wangelisoma hukumu za ndoa, yasingelitokea matatizo katika ndoa kama hivi yanavyotokea hivi sasa. Kadhalika nisa wangelisoma hukumu za ndoa na wajibati nikah, yasingelitokezea mashaka kama tulionayo hivi sasa. Lakini kwa sababu ndoa hazisomwi, ndio maana mashaka. Kadhalika lau wangelisomea biashara, wale wanaofanya biashara masokoni, mimi kama Muislamu namuuzia vipi mteja wangu, na mimi kama Muislamu nanunua vipi kwa huyu anayeniuzia, yasingelitokezea maghishi yanayotokezea masokoni, zisingeliharibika, na kila mmoja angeliona raha kuamiliana na mwenziwe katika maamiliano mbalimbali. Lakini kwa sababu ilmu ya sheria imewekwa nyuma ya ibadallah, watu hawana uchungu na ilmu ya sheria, na bila ya ilmu ya sheria Uislamu ungekuwa umefifirika, usingefika hapa tulipo leo. Mimi nimekaa hapa nasema kwa sababu tayari vitabu vimeandika, ilmu imenukuliwa mpaka imetufikia, tunasema bila ya maneno kumaliza. Naweza kusema mpaka usiku pengine, nikasema nikasema, maneno hayaishi kwa sababu yameandikwa. Yasingeliandikwa tungelikuwa tunakwenda kama wanyama. Asingelipatikana mtu wa kumuongoza mwenziwe, asingelipatikana mtu wa kumwambia mwanamke baada ya kushakuzaa wewe, damu hiyo inayokutoka hiyo hukumu zake ni hivi na hivi na hivi, unasafisha hivi na hivi na hivi. Asingelipatikana mtu kujua hukumu mbalimbali za mazishi, baba yake mama yake mtu amekufa, vipi amstiri, vipi amzike, asingeliweza kujua. Kwa nini? Kwa sababu ilmu haikuhifadhiwa, ilmu haikuhifadhiwa. Na ndio maana wenye kuhifadhi ilmu katika vifua vyao, wenye kuhifadhi ilmu katika vichwa vyao ni watu wenye thamani kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Asemaje katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam, alulamau warathatul anbiya, maulama ni warithi wa manabii. Hebu kifahamu hichi kilma, ni mrithi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, si mrithi wa raisi wala sijui mrithi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa innal anbiyaa lam yuwarithu dinaran wala dirhama, na kwa hakika manabii hawakurithisha dinari na dirham, hawakurithisha mapesa. Wa innama warathu alilm, hakika manabii wamerithisha ilmu. Faman akhadhaha au faman akhadhahu akhadha bihadhin wafir, atakayechukua ilmu amechukua fungu lenye kutosha. Umerithi kitu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, urithi alioacha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa innal malaikata latadau ajnihataha ala talibil ilm ridhan bima yasna. Na kwa hakika malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala wanaweka mbawa zao na kumfunika mwenye kuitafuta ilmu ya kisheria kwa kule kuliridhia lile analolifanya. Wa inna ahla samawati wal ard hatta alhitan fil ma. Mtume anasema hakika viumbe vilivyoko juu mbinguni na viumbe vyote vilivyoko ardhini mpaka samaki baharini, la yusalluna ala muallimi nnasi alkhair, wanamswalia mtu mwenye kuwafundisha watu kheri. Angalia sharaf kiasi gani aliyokuwa nayo mwenye ilmu ya sheria, akaifanyia kazi akaifikisha kwa watu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini ujiweke nyuma wewe? Kwa nini umweke nyuma mtoto wako wewe katika hadhi kama hiyo? Leo watu wa dunia wanaona vifua mbele, watoto wao wamechaguliwa katika nyadhifa mbalimbali za kiserikali. Waonaje wewe siku ya Kiyama anafufuliwa mtoto wako ni mwanachuoni? Nani huyu? Huyu ni fulani bin fulani, yule bin fulani wewe. Na ulitoa pesa zako, ulitoa juhudi yako, akasoma akamjua Allah subhanahu wa ta'ala. Yule bin fulani ni wewe. Waonaje sharafu hiyo wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Umechangia kumpa ilmu huyu mtu. Wakafa bililmi sharafan, kafa bililmi sharafan, kama qala ahlul ilm an ja'ala Allah subhanahu wa ta'ala alulamaa fi almartaba athalitha fi shahada. Kule Allah kuwafanya maulama kuwa katika daraja la tatu katika kutoa ushahidi wa haki. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Allah anasema yeye mwenyewe Allah ameshuhudia ya kwamba hakuna anastahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, wal malaika, na malaika daraja la pili, wa ulul ilmi, na wale wenye ilmu wanatoa ushahidi huo. Mimi na wewe hatukuingizwa, wameingizwa watu maalum, ulul ilm, ulul ilmi wal fadl. Walihadha kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yuqaddimuhum fi al-lahd. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwatanguliza wao katika lahd, ikiwa wamekufa masahaba wanne, watano, sita kwenye vita. Fakana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yas'al ayyuhum ahfadh likitabillahi subhanahu wa ta'ala, ni nani kati yao hawa amehifadhi zaidi kitabu cha Allah? Akiambiwa fulan, fayuqaddimuhu fi lahd, anamtanguliza yeye katika mwana wa ndani kwa heshima yake, kama alivyowatangulia wenziwe duniani katika masala ya kheri, ilmu ya kisheria, hivyo hivyo atawatangulia akhira vile vile. Almuhimu ya ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas, watu wengi hawayajui hayo mambo yenye kuchanganya changanya hayo, huwezi kuyajua kama hujasoma abadan, huwezi kujua. Sasa madhara yake Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, faman ittaqa shubuhat faqad istabraa lidinihi wa irdhi, yule atakayejiepusha na mambo ya shubha, mambo yenye kubabaisha. Wengine wanasema linafaa, wengine wanasema linafaa halifai, wengine halali, wengine haram, mambo yanababaisha. Atakayejiepusha na mambo hayo faqad istabraa lidinihi wa irdhi, huyu mtu amejitakasa dini yake na heshima yake. Yani mbele Allah anakwenda msafi, dini yake imetakasika, na duniani amejiepusha na maneno ya watu, heshima iko safi sana. Waman waqa'a fi shubuhat, na mtu yoyote atakayeingia katika mambo hayo ya shubha, na huwezi kuyajua ndugu yangu mpaka uwe una mwanga. Unaweza wewe ukaona jambo hili ni dini kwa vipimo vyako ulivyo navyo vya ilmu ndogo, na mimi nikaona jambo hili ni dini kwa vipimo vyangu nilivyo navyo kwa ilmu yangu ndogo. Kumbe mbele ya wasomi hili jambo sio dini, sio dini. Waman waqa'a fi shubuhat, na mtu yoyote atakayeingia katika mambo ya shubha, waqa'a fil haram, huyo mtu ameingia katika mambo ya haram. Wallahi, Uislamu ni kitu cha thamani sana, na haupambiki Uislamu isipokuwa kwa ilmu. Ndugu zangu wa Kiislamu, haupambiki. Tukasifika Waislamu kwamba sisi ni wasomi, hiyo ndiyo peke yake inautisha ulimwengu. Wanashangaa, wanashangaa kabisa kuwaona Muslim scholars namna wanavyoheshimika katika miji yao, namna wanavyotukuzwa katika miji yao, namna wanavyopewa kipaumbele mbele ya wanafunzi wao. Wanashangaa wakiangalia chimbuko la mwalimu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye anasifika kwamba alikuwa hajui kusoma wala kuandika. Wanashangaa Amezungumza maneno vipi mpaka wanafunzi waliokuja wamechambua elimu mpaka imefikia sasa hivi hala kuna university wanasoma wasichana Waislamu, masomo ya Kiislamu matupu, sheria ya Kiislamu tupu, wala haichanganyi na jambo lolote la dunia, sheria iliyotimia. Wanamheshimu na kumwogopa wanapojua kwamba huyu ni Muislamu aliyegraduate katika masomo ya Kiislamu. Wanamheshimu sana kwa sababu wanajua huyu hakusoma kwa ajili ya kuja kushindana na sisi kwenye kuvumbua mambo ya duniani. Huyu amesoma kwa ajili ya kuzipamba roho za watu zimjue Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo mtu tishio, huyo mtu ni hatari, ana uwezo wa kuzungumza ndani ya nusu saa akazibadilisha nafsi za waovu mara moja, waovu 100, waovu 1000, akazungumza nao, wakitoka pale kashazisugua nafsi zao vizuri, wanakwenda kujitathmini huko. Mtu halali, kichwa kinamzunguka, yale yaliyozungumzwa pale, yale yote kana kama naambua mimi. Kasoma wapi alizungumza hivyo? Kasomeshwa pengine chini ya muembe na ustazi wake, chini ya muembe tu kakamatishwa Bulughul Marami, vikasomeshwa vizuri, lakini alichosomeshwa akakielewa vizuri ni cha kwenda kuipiga brush nafsi ya mtu, ni kumfanya mtu awe mwanadamu, ni kumfanya mtu awe mtu, akiishi na wenziwe anaishi kwa utu. Uislamu peke yake ndio utamfanya mtu awe hivyo, athamini cha mwenziwe, amthamini mwenziwe, athamini hali ya mwenziwe. Wanaogopa sana. Ndiyo maana katika baadhi ya miji wanauliwa vibaya vibaya wasomi wa Kiislamu, kwa sababu watu wanaona hawa watatuharibia mambo yetu. Someni historia, msikize nyuma mambo yalikuwa vipi huko. Wasomi waliteketezwa teketezwa, watu wanaogopa hawa watatuharibia mambo yetu, wakizungumza kidogo tu. Waangalieni kina Ibn Taymiyyah rahimahumullahu ta'ala, anakaa nje wiki moja, anakaa ndani miezi miwili, na huko ndani akifungiwa huko watu wanaambizana, tumemfungia kashasilimisha watu kasha. Ibn Taymiyyah ametoa wanafunzi maulama jela jela, akiwekwa jela ndogo hivi na haimfai, ambapo mpelekeni jela ya Manunda huko. Wale Manunda walioshindikana ndo kawageuza maulama. Huyo mtu hatari, huyo mtu hatari. Watu kama hao wana athari kubwa katika ndimi zao. Mwisho wa siku mfungieni kwenye chumba peke yake, asipate mtu kuzungumza naye, maskini mpaka mauti yakamkuta huko. Na Allah jalla jalaluhu kwa ukubwa wake akadhihirisha maajabu ambayo hayajawahi kutokea duniani katika zama hizo, katika karne ya 8, katika karne ya 8. Sasa tuko kwenye karne ya 14 kwenda 15. Katika karne ya 8 mambo haya yanatokea. Amekufa jela huko peke yake rahimahullahu ta'ala. Lakini wanasema wenye historia, haijawahi kushuhudiwa mazishi yaliyobeba umma kama mazishi ya Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Ile habari, hakuna simu wakati huo, ni habari tu, misafara tunapeana hapa habari. Umma uliomiminika, ulufu, maelfu ya watu hawajulikani wanatoka wapi, umma mkubwa unakwenda kumzika Sheikhul Islam rahimahullahu ta'ala. Wanashangaa watu, inakuwaje mambo hivi? Naam, hakadha alilm, hivi ndivyo ilmu inavyomfanya mtu. Na wallahi billahi tallahi, mzazi bora ni yule mzazi ambaye atamfanya mtoto wake ni silaha ya kumsukuma haraka kwenda peponi. Msukume mtoto kwenye kusoma dini, muhifadhishe mtoto wako Qur'ani kisawasawa, mkandamize, mshindilie kwenye kuisoma dini. Ile ni springi yako, unaikanyaga vizuri, ukiiachia umekwenda mbali, ndugu yangu, umekwenda mbali. Maneno matano sita atakayowafundisha watu ni sadaqatul jariya kwake, na baba yake ni wewe. Kama unaona wewe umepitwa, umri ulikwenda, baba yake ni wewe. Mkamate kisawasawa mtoto kwenye, wallahi billahi tallahi, umemsaidia atakushukuru baadaye. Do, baba yangu ndo alioniwekea barabara hii mimi. Ya Rabbi, Allahumma ile ile sema rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, ndo atakuombea dua hapo. Lakini mtoto ambaye hukumsukuma kwenye dini, ukifa tu anakimbilia mirathi yako, akurithi, akatafuta la kufanya afanye, pengine hata asifanye mambo ya maana kwa mirathi anayorithi kutoka kwako, kwa sababu hajitambui. Na wale wanaosoma hitima, hata asikumbuke babake kumwekea hata hiyo hitima basi, hata hitima asikumbuke kumwekea babake. Kwa nini? Kwa sababu baba amelilea bomu hili mwenyewe, baba amelifuga bomu hili mwenyewe. Ndugu zangu wa Kiislamu, haya mazungumzo nikiendelea kuzungumza hayaishi haya, yatakwenda mpaka mbali sana. Lakini ndugu zangu wa Kiislamu, al-ilm Al-ilm, al-ilm. Mwisho wa yote anasema Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Mtu yoyote mwenye kushika njia ya kwenda kutafutia ilmu, mguu mosi mguu pili, Allah subhanahu wa ta'ala humfanyia njia wepesi wa njia ya kwenda peponi. Kivipi? Kwa sababu anayesoma akayatenda mambo kielimu, bila shaka barabara yake ya kwenda peponi imesafika kuliko yule ambaye anatembea huku amefumba macho, njia ina mawe, anajikwaa, kajikwaa huku, anakwenda huku kajikwaa, akaenda hana ilmu, barabara yake chafu. Lakini yule ambaye Allah amempeleka kwenye njia ya ilmu, maana yake jambo alilokuwa akilifanya kila siku lakini halijui, leo kaingia darasani kusoma, maana yake ndo kashalisafisha hilo, lishaka pembeni. Kesho anasoma jingine analiweka pembeni, kesho anasoma jingine anaweka pembeni, anaweka pembeni, anaweka pembeni. Wenzio kawaacha kule, ndo kwanza wanapambana kwenye ujinga wao, wakiruka wakikaa katika magae, matapishi, damu, makohoo, wako hapo hapo tu, hawajui kitu, hawana ilmu, wako hapo hapo tu. Yeye yule kashapenya barabara, njia safi, Allah anamwekea njia kwenda peponi. Anajua hili halali anafanya, hili haramu hafanyi. Akiwaambia wale wajinga hilo la haramu, wanaweka mjadala, haramu vipi? Wanaanza kutumia akili zao. Hivi ndivyo ilivyo tofauti baina ya wasomi na wasiosoma. Sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, Allah hukuepesishia ewe ndugu Muislamu njia ya kwenda peponi kwa kusoma kwako. Kwa hivyo wajibu wetu kuwaheshimu, kuwahifadhi, kuwaenzi wale ambao watakuwa wameibeba hii ilmu ya kisheria, wale watu ambao wanatusaidia katika kutuzungumzia sisi mambo ya halali na mambo ya haramu, mambo ya halali na mambo ya haramu. Nitataka nikomee hapa katika mazungumzo yangu haya ambayo nimeyazungumza hapa takriban kwa dakika 40, na kwa kweli haya mazungumzo ni marefu na najaribu kuipumzisha sauti kwa sababu baadaye kidogo na mhadhara mwingine. Najaribu kuipumzisha sauti kwa sababu baadaye kidogo na kwenda kwenye mhadhara mwingine Tazari huko, sio? Tutakwenda huko insha Allah. Kwa hivyo kwa hapa nitastopia, lakini wasia wangu ndugu zangu wa Kiislamu, Allah Allah juu ya masala ya kutafuta ilmu ya kisheria, na Allah Allah katika kuwathamini waliobeba ilmu, waliobeba kitu, waliobeba kitu. Maulama wa wenzetu zamani walikuwa hawabebi hata viatu, kiatu kile mwanachuoni habebi, mwanafunzi yuko pembeni hivi. Hivyo ndivyo ilikuwa ni heshima ya wanaovyuoni wao, lakini sisi hatuwaheshimu wanaovyuoni wetu. Mtu anapishana mwanachuoni wake hapo, hajui kama anapishana mtu mwenye thamani. Mtu kashabeba kitabu cha Mwenyezi Mungu kwenye kifua chake na anakijua kwa maana yake yote, yuko tayari kukwambia wewe yale yanayokufaisha na akhera yako. Humthamini vipi mtu huyu wewe? Angalia wewe mfano wa mwisho, watu katika zama za Qarun. Allah anasema Qarun kuna siku fakharaja ala qaumihi fi zinatihi, alitoka kwa watu wake akiwa amevaa nguo zake za mwisho za mapambo, za mwisho kabisa, ili kujionyesha fakhri yake mbele za watu. Basi alipotoka vile, qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya, kuna watu wakamuona wale ambao akili zao zote zinawaza dunia tu. Ndio kuna watu dhalika mablaghuhum min alilm, elimu zao zimefikia hapo. Ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun, wao wanajua dhahiri tu ya maisha ya dunia. Kuna watu akili zao ziko hapo tu, wakamtazama Qarun wakasema, da, ama kweli haya ndo maisha bwana, da, na sisi Mungu angetupa kama hivi. Kumbe Qarun ni jitu ovu, likiambiwa litoe sadaka halitoi, akiambiwa usijifakhirishe ndio hivyo linatoka linajifakhirisha. Anaambiwa wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, hebu katika hicho alichokupa Allah tafutia akhira wewe, wala tansa nasibaka min ad-dunya, wala usisahau sehemu yako ndogo ya duniani. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, na wafanyia watu wema kama Allah alivyokufanyia wema wewe. Wala tabghi alfasada fil ard, wala usieneze ufisadi katika ardhi. Inna Allaha la yuhibbu almufsidin, Allah hapendi wenye kufanya fisadi. Jitu lilikuwa ovu likafanya uovu na kufanya, akawaambia msinipangie katika mali yangu, innama utituhu ala ilmin indi, haya yote nilionayo katika mali na vitu vizuri vizuri, haya yote mimi niko nayo kwa sababu ya ilmu. Mimi nimesoma, Nyinyi wajinga wajinga, hamkusoma, mtajijua wenyewe. Jeuri. Sasa watu wa dunia kwa sababu ilmu zao ni ndogo, hawajui masalih, hawajui mafasid, hawajui lenye kuwanufaisha, hawajui lenye kuwadhuru, wakatamani kuwa kama Qarun. Hawajui kwamba kutamani kuwa na utajiri kama ule ni ubaya, ni kuangamia. Tizama nani aliyenusuru jamii ile. Wallahi inatosha hukuwa ni mfano wa umuhimu wa ilmu na kuwa na wanazuoni katika mitaa yetu. Allah anasema katika Suratul Qasas, qala alladhina utul ilma, wakasimama waliokuwa na ilmu, waliopewa ilmu, waliopewa ilmu ndio wakasimama wakasema, wailakum, ole wenu nyinyi, ole wenu nyinyi, hicho mnachokitamani, yale si maisha ya kutamaniwa. Mali kama ile humtia mtu jeuri, ana mali nyingi mpaka ajue afanye nini yule. Asema wailakum thawabu llahi khairun liman amana wa amila salihan wama yulaqa wala yulaqaha illa sabirun. Kakaeni pahala msome dini, mutafute thawabu za Allah, hilo ni kheri kwenu kuliko yale mnayotamani. Naam, baada ya muda mchache tu Allah anasema fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard, Qarun tukamzamisha yeye na nyumba yake na mali zake, kila kitu tukazamisha katika ardhi. Sasa wale waliotamani jana kuwa kama walivyokuwa Qarun wakasema do, kumbe ndio mambo uhalisia wake, haje na sisi tungelikuwa kama vile, si angelitukuta kama ilimkuta Qarun. Wakawashukuru sana wale waliopewa ilmu, da, Allah imetusaidia sana sisi, tulikuwa tutamani tuona yale ndio maisha, tuona hivi na hivi, kumbe haitakiwi kuwa vile, tutakiwa kuwa kadha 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 kadha. Tafuta akhira yako, msome Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa kiasi ambacho Allah subhanahu wa ta'ala atakufungulia dunia yako, lakini akhira ndio kila kitu. Wallahi billahi tallah, maisha ya kuishi kwenye kabri ni mengi, ni mengi kuliko maisha tunaishi duniani hapa. Duniani huvukishi wewe miaka 70 80, hufiki. Atakayefika 100 huyo kapendelewa sana na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wallahi utaishi katika kabri zaidi ya miaka 500 elfu mpaka kifike kusimama kiyama, sio leo pengine. Sasa nini kitakachokusaidia wewe? Miaka 100 ushaishi hapa duniani, umeandaa nini? Una sadaqatin jaria wewe? Au una ilmin yuntafa'u bih? Au una waladin salih yad'u lak? Tayari ushatoa sadaka yenye kuendelea wewe, ushajenga msikiti wewe, ushachangia wewe pahala ambapo watu wanajenga madrasa wewe. Kwa hiyo wewe umekufa, madrasa inaendelea, kheri zako zinaendelea. Ushafanya hivyo mpaka leo? Hujafanya mpaka leo. Haya, au ilmin yuntafa'u bi, wewe ulisoma ilmu ukawafundisha watu, watu wananufaika naye, wewe ushaondoka duniani, wao wanaendelea kusomeshana. Ulifanya hivyo wewe? Hujafanya. Au waladin salihin yadula, basi mtoto wako pia umeshindwa kumsomesha awe ni mtoto mwema angalau wa kukuombea dua, pia hilo umeshindwa wewe. Ni Muislamu gani wewe? Unakufa vipi Muislamu wewe? Hapana, Muislamu hawi hivyo. Muislamu anakufa na malengo. Muislamu anakufa na malengo. Katika miaka yangu 60 nitakayoishi duniani, hii 60 hii nataka nikizikwa miaka 300 kaburini mwangu, kila siku iwe zinaingia thawabu tu. Thawabu za miaka 300 ni nyingi, ndugu zangu wa Kiislamu. Thawabu za miaka 300 ni nyingi, ambazo kuna baadhi ya watu washakufa sasa hivi, kina Imam Bukhari au kina Ibn Taymiyyah. Sisi leo tutasoma matabu yao, twawaingizia mathawabu tu. Walifanya. Na kuna baadhi ya watu wamekufa juzi hapo mwaka 2000 sijui miaka mingapi, na mpaka sasa hivi hawaingizi kitu au wanaingiza madhambi. Kila zikipigwa nyimbo zao wanaingiza madhambi. Tofautisha baina ya kifo cha Muislamu na kifo cha siku Muislamu. Muislamu wa kweli anakufa kwa mipango, ndugu zangu wa Kiislamu. Sasa nafungia mazungumzo yangu haya, nataka tufe kwa mipango. Sote tutakuwa tayari kufa kwa mipango inshallah. Tutakuwa tayari kufa kwa mipango inshallah. Bado tutakuwa tayari kufa kwa mpango. Yaani tunaweka plan, sisi tukifa kuna baadhi ya watu wako duniani wanatuingizia thawabu. Hivyo ndivyo anavyokufa mtu. Kama kuna watu waliujenga huu msikiti pengine washakufa, hao ndo wamekufa kwa mpango, wao washakufa. Mimi nasema hapa sasa hivi, hizi dakika zote ninazosema hizi, jueni kwamba nagawana thawabu na mtu ambaye ameshiriki kujenga hapa. Wala usitie shaka, aliyeshiriki kujenga huu msikiti, tunapigwa na hili feni hapa, huyo tunagawana naye thawabu. Hivyo ndivyo anavyokufa Muislamu kwa mpango. Usife kama linavyokufa gogo la mgomba, limekufa limekwisha, limekufa limekwisha. Muislamu hafi hivyo. Sasa basi, nataka tufanye jambo hapa, tufanye jambo ambalo litatusaidia katika plani zetu insha Allahu taala mbele ya Allah. Tusemeni insha Allah.
Tusemeni inshallah, tusemeni inshallah. Nilipokuwa hapo Kisongoni niliwaambia, na nyinyi nitakwambieni vile vile, kwa sababu ni jukumu nimelibeba na jukumu hili ni letu sote. Siku hizi katika miezi michache mifupi hii mimi nimekuwa naishi Kenya. Na inshallah niombeeni dua, karibuni nitarudi inshallah. Na kule Kenya iko sehemu ya visiwani, iko sehemu ya visiwani. Mwezi uliopita tulikwenda visiwani kule kufanya ziara za da'wa, lakini ikatokezea mitihani, mitihani ambayo ndani yake na kheri. Tukifika kule kuna baadhi ya vijiji tukazuiliwa sisi kuzungumza misikitini, tukazuiliwa yani. Watu wanasema hao hatukubaliani nao, wakatufungia misikiti. Kwa kweli baadhi ya watu waliingiwa na hamasa. Tulipofungiwa ile misikiti, wakatupa kiwanja hivi cha familia yao, tukafanya muhadhara nje. Liliwakera kidogo watu wa mji pale lile jambo. Baada ya kumaliza muhadhara, yule aliyetupa kile kiwanja akanambia, ustadhi, mimi kiwanja hichi nimekitoa fi sabilillahi, nataka hapa ujengwe msikiti, nyumba ya Allah, ili siku nyingine mkija msizuiliwe tena katika mji wetu. Umeona watu wanakufa kwa mipango hao? Mnaona watu wanakufa kwa mipango hao? Ana kiwanja chake hivi, ana bora sijengwe nyumba hapa, bora pajengwe msikiti hapa. Hivi ndivyo watu wanavyokufa kwa mipango. Nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala.